Wakizungumza leo wakati wa ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Mkuu wa Wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa katika stendi za daladala zilizopo jijini Tanga na kubaini uwepo wa wizi huo, wananchi hao wamesema wezi hao walianza kuiba koki za kufungulia maji kwenye madumu ya ndoo na baadaye walianza kuiba ndoo zenyewe na kufanya stendi hiyo kukosa kabisa vifaa vya kunawia mikono, hali inayowaweka abiria na watumiaji wa stendi hiyo kuwa katika mazingira hatarishi.
Koki zinaibiwa kila leo sasa hivi. Zimechukuliwa zote, karibu mapipa tuliyoweka 15 vyote wamechukua koki hawa wenzetu ambao wanavuta unga. Kwa hiyo leo kwa kusema kweli maji hayakunawa, watu hawakunawa vizuri kwa sababu hakuna koki. Wamepatisha zile koki kuanzia 2000 hadi 7000 koki moja. Kwa hiyo hii pia na wananchi wamekuwa na hawana.
Akijibu malalamiko hayo kwa masikitiko makubwa, Mkuu wa Wilaya Tanga Tobias Mwilapwa ambaye alifika kituoni hapo kwa lengo la kukagua daladala kama zinatimiza maagizo ya serikali ya kutumia vitakasa mikono akatoa kauli yake.
Yaani kwa kweli watu ni waajabu kweli kweli. Yaani sisi tumejikusanya kwa uwezo mdogo, watu wanajitolea tuweke hiyo vitu kwa usalama wa watu. Wewe kwa ubinafsi wako unakuja unachukua unaiba koki. Jamani, watu wa Tanga, mbona mnanitia aibu? Tunaweka vitu kwa ajili ya usalama wa watu tukitegemea kwamba sasa mtu kama huna basi utakwenda pale utatumia kwa ajili ya usafi. Sasa unachukua ukale mwenyewe au ukauze ili watu wafe, na hatimaye watu wakipata ugonjwa wengi na wewe utapata na wewe utakufa.
Hata hivyo pia amekemea baadhi ya wafanyabiashara ambao wamepandisha bei za koki kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 7000 kuwa waache tabia hiyo na badala yake wawahurumie wananchi wa hali ya chini ili waweze kuzinunua kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo.
Tusije tukatumia tatizo la Corona kujipatia faida. Mungu hataki jambo hilo. Inatakiwa tukusanye nguvu wote kusaidiana ili yule asiye na uwezo aweze kumudu kuweza kujikinga. Natoa rai kwa mara nyingine, wale waliopandisha bei ya vitu vyao washushe. Kwa mfano, koki zile koki za kutuweka kwenye ndoo ili mtu anawe kwa maji tiririka zilikuwa zinauzwa 2500, sasa hivi zinauzwa mpaka 7000. Tutapita na afisa biashara, tutakuuliza utupe mtiririko wa biashara, ulinunua kwa shilingi ngapi na unauza kwa shilingi ngapi?
Nikiripoti kutoka mkoani Tanga, Hadija Bagasha, EATV saa 1.